Whose goal is to create digital schools of distinction.
These are schools that we hope that will have ICT infrastructure in place at the end of our project within 5 years. These are schools in which teachers will be embracing ICT in teaching. They are schools in which students will appreciate technology. They are schools in which I think digital practice will be the culture of the school. So we are actually changing the mindset from the traditional way of teaching, the chalk and talk method, to an integrated, an actively
Hello and welcome to TV47 Wildlife. I am your host, Sandra Wahito. And this show lets you see the beautiful wildlife varieties and nature we have in our magical country right from your couch.
Your attention, please. Please do not smoke in the terminal building. Smoking is only permitted in the specified smoking areas. Thank you.
As entities re-strategize, as you set your resolutions, as you plan for a great year ahead, we at Morning Cafe stay true to the call. We make sure that we get you ahead so you can always stay ahead.
Looking for ways to make cash this January? Well, look no further. The Grind is here to ensure you have all the information you need. We bring you exciting successful stories of various entrepreneurs.
A typical Kenyan want results. You know, their mind are result-based. They want affordability and results.
And how they managed to make it in the business industry.
Is the beauty about the whole thing is, apart from the challenges, you experience the challenges. The moment you get a breakthrough in the challenges, you're good to go. Like you're learning every single day.
Join Violet Njoki every Monday at 7:30 p.m. on The Grind. In a world of stereotypes, we amplify their voices.
There is nothing abnormal about us. We are like any other being under the earth.
Get the facts right.
They need to seek support group.
We give the society a different perspective and a mental walkthrough.
We'd urge the society not to be provoking them.
To help us understand how much power they got, because they go beyond their limits. Every Saturday at 7:30 p.m.
Hi kids, welcome to Kids on the Block.
Every Saturday, we give you entertainment and education all in one. Join us every Saturday and don't miss the fun from 9 a.m. to 10 a.m.
She is the backbone of the family and the bedrock of a nation.
She does not only bring life, but protects and nurtures it. However, it is not always as beautiful. They cry.
God had seen her fight enough.
Nilikuwa na feel nimefail hata watoi wangu.
Learn.
I told them to forgive me for failing, for abandoning them when they needed me the most, for not being the kind of mother they needed to have.
And most importantly, they conquer.
If at all you could have asked me to share my story in the past like 5 years, ningekwambia I do not even have any story to share.
Every Saturday at 8:30 p.m., Joy Irungu sits down with phenomenal women who get to tell their stories. We have taken you through the journey of different farmers, from livestock, fruits, vegetables, and even worms. From Nairobi to Nyeri and even Meru. This year, Sandra Wahito takes you to even more farms, more counties, and more stories.
Kuna vile unanusu hapo, utaumwa hapo. Join us this Sunday at 6:30 p.m.
On Kilimo Diaries, every Sunday at 6:30 p.m. Society wants men to be at the head of the pack, to be alpha males.
It makes you a very, very much of an alpha male that you listen to a fellow man when he's venting about gender-based violence, especially the physical one.
We are bestowed responsibility to give direction.
If you are in a domestic violence relationship, please leave. Run for your life.
Provide and be models for strength. This is all conventional machismo that boxes men in a box that needs unwrapping. We modern men are very unorthodox, more fluid, but off-center. On the Men's Conference, we offer you a look into modern-day young men and how they become real alpha males.
Hello and welcome to TV47 Wildlife. I am your host, Sandra Wahito. And this show lets you see the beautiful wildlife varieties and nature we have in our magical country right from your couch.
Mwanzo wa ngoma ni lele, mpenzi mtazamaji, basi rasmi na kukaribisha tuisakate ngoma hii ya Upeo wa TV47 kuanzia sasa mpaka itakapotamatika katika taarifa zetu katika meza hii. Unatizama runinga inayokuwa kwa kasi zaidi humu nchini, runinga ya TV47. Mimi nafahamika kama Mariam Mwacharo, mtangazaji kwa lugha ya ishara anafahamika kama Mini Mbesa. Mtazamaji, tuna mengi tuliokuandalia, lakini haya ni baadhi yazo. Hii leo jioni katika Upeo wa TV47, awamu ya pili ya usajili wa wapiga kura yaanza rasmi leo katika taifa lote.
Kura ndio silaha yako ya kujitafutia uongozi ambao we mwenyewe unatarajia kuwa nao.
Magavana 30 waunga mkono azma yake kinara wa ODM Raila Odinga.
I want to ask Kenyans to be warned that there is a danger in electing one person, and that is William Samoei Ruto.
Na chama cha UDA chamnyoshea kidole cha lawama kinara wa ODM Raila Odinga kwa matukio yaliyositisha mkutano wa chama hicho wa kisiasa.
ODM has left no doubt that it intends to use acts of causing fear among our members and causing fear among Kenyans.
Na mtazamaji, tunaanza na kwamba idadi ndogo ya Wakenya imejitokeza kusajiliwa kama wapiga kura katika siku ya kwanza ya zoezi la usajili wa wapiga kura awamu ya pili, huku wengi wa Wakenya, mtazamaji, wengi wasijitokeze katika vituo hivyo vya kujiandikisha kwa wapiga kura. Anafahamika kwamba naelezewa kwamba taarifa hiyo bado ipo jikoni, itakapokuwa tayari, mtazamaji, hatuna budi ila kukupakulia. Tukiendelea ni kwamba takriban magavana 30 hii leo wameunga mkono azma yake Raila Odinga kuwania kiti cha urais katika uchaguzi mkuu ujao. Magavana hao wamekutana Naivasha, kaunti ya Nakuru, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Willy Dennis Njiru.
Wakizungumza baada ya mkutano wa siku mbili wa mashauriano uliowaleta pamoja magavana wapatao 26 kutoka kote nchini na wanaomuunga mkono kiongozi wa ODM Raila Odinga kuunga mkono azma ya Odinga katika uchaguzi mkuu ujao.
And the entire devolution family, it is time to stand up for devolution. And we have also pledged that as we go back to our respective counties, we are going to ensure that we mobilize our people to the man.
Tofauti iko wazi. Mmoja ni mtu ambaye anaamini sana mfumo huu wa ugatuzi. Mwingine alijitokeza kimasomaso mwaka 2010 kupinga mfumo huu wa ugatuzi.
Odinga wiki jana alimteua gavana wa Laikipia Nderitu Mureithi kama mwenyekiti wa bodi ya kampeni za Azimio la Umoja.
For Laikipia to take over.
Magavana hawa wakiahidi kufanya kila wawezalo kufanikisha azma ya kinara huyo wa ODM.
We have committed ourselves to be the mobilizers for the campaigns for the Right Honorable Raila Amolo Odinga, and we will take our respective poll positions in our counties.
There is no living person in Kenya or East Africa who has dedicated his services to liberate Kenya in the first and second liberation than Papa. There is no other candidate who has impressed the governors that devolution will live beyond even himself and beyond his period forever and ever.
Kadhalika wamesisitiza kuwa ugatuzi ni kigongo kisichotikisika. Viongozi hao wakimkashifu naibu rais William Ruto kwa msimamo wake wa kupinga marekebisho ya katiba mwaka 2010 na kuelezea wasiwasi kuwa huenda akakanganya katiba ikiwa atatua kiti cha urais.
One person who over the years never supported the constitution. Not when we tried in 2005, not we did it in 2010, and even now when we wanted to amend it in 2021. I mean, somebody must forever be always wanting to do things that are not right for this country. I want to ask Kenyans to be warned that there is a danger in electing one person, and that is William Samoei Ruto.
Kwenye mpangilio wa kampeni, wakielezea kuwa wamo tayari kuendesha kampeni zilizolenga mapendekezo ya wananchi kulingana na maeneo tofauti ya nchi.
Sisi tuelekea Canaan, wao wataka kurudisha sisi Misri. Tunasema la, mpaka tuendelee mbele. Tukiongea juu ya uchumi mashinani ni ugatuzi. Kuongea juu ya kuboresha hali ya kilimo katika taifa letu, miundo msingi, tukiongea juu ya mambo ya maji, mambo ya hata ya stima, afya, elimu, kila kitu ni kule chini. Ndio hawa wako pale.
Tulipata habari kutoka duru za kuaminika kwamba mpango mmoja wa William Ruto ni kupiga vita ugatuzi.
Na hii ndio sababu umeona magavana wasiopungua 30 na wasiokuwa hapa wamekuja kwa baba.
Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka mjini Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru, mie ni Willy Dennis Njiru.
Wengineko, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amekanusha madai kuwa muungano wa OKA umesambaratika. Aidha, Musyoka amedokeza kuwa huenda siasa za muungano wa OKA zikachukua mkondo mwingine baada ya mkutano wa Jumapili ijayo ambapo kinara wa ANC Musalia Mudavadi anatarajiwa kutoa mwelekeo wa chama hicho kuhusiana na karata za uchaguzi mkuu.
Ombi moja tu ni kuonyesha viongozi wa bus ambao wako hapa. Tuko na secretary.
Kwa His Excellency Kalonzo Musyoka as the fifth president akiingia kwa
Ati kusema ati OKA has any problem. OKA has absolutely no problems. That's why we supported the amendment bill to the Political Parties Act. Sunday, God willing, all OKA members will be with Mudavadi as he gets a flagship of ANC. Naturally, lazima mimi tumetoa mambo mengi, atatoa definitely. Na namtakia kila laheri because he's speaking on behalf of Kenyans, on behalf of his party, on behalf of his OKA partnership.
Rais Uhuru Kenyatta ameeleza azma yake ya kuimarisha usalama nchini kwa ushirikiano baina ya mataifa ya Kenya na Hungary. Rais ametaja haya katika mkutano wa leo katika ziara yake Rais wa Hungary alipoingia hii Kenya, anatarajiwa kukaa kwa siku 4.
Regional peace and security is at the top of our foreign policy, and we will continue to be an anchor state and a guarantor of processes to end armed conflict and to attain political stability within our region and the wider Horn of Africa. We therefore call on the international community and Hungary to continue to partner with us through various multilateral platforms in efforts to find sustainable solutions to peace and security and the challenges that face our region.
Na mtazamaji, itakumbuka kwamba ziara hii ya rais wa Hungary hapa nchini ni yake ya kwanza baada ya Hungary kuweza kuweka misheni ya kidiplomasia mwaka 1964 baada ya Kenya kuweza kupata uhuru mwaka 1963. Tukiendelea ni kwamba kwa mara nyingine tena serikali imetakiwa kujitokeza na kufanikisha juhudi zake za kuboresha amani mpakani mwa kaunti za Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet. Hii ni kutokana na mzozo ambao umekuwa kwa muda mrefu, huku wenyeji wakiuawa kiholela na mifugo kuibiwa na wahalifu. Isaac Fwamba yuko eneo hilo na ametuandalia taarifa hii.
Wawakilishi wadi kaunti ya Pokot Magharibi wamejitokeza na kuirai serikali kufanikisha mpango wa usalama kwa wenyeji wanaoishi mpakani mwa kaunti hii na Elgeyo Marakwet, kwani wakazi wengi wamehangaika pakubwa, huku baadhi yao wakiuawa na mifugo kuibwa. Wakiongozwa na mwakilishi wadi ya Masola Rong Lopurena, viongozi hao wameghadhabishwa na uhasama unaoendelea eneo hilo, huku serikali ikilaumiwa pakubwa kwa kujikokota katika kuwapeleka maafisa usalama eneo hilo.
Na wamesema watalete ulinzi ya kutosha kule Dira, askari wekwe Chesegon, askari ya kutosha, kwa sababu tumeangalia upande wa Marakwet yote mpaka mwisho, hakuna mahali hapana yuko askari kwa upande wa Marakwet. Kwa Wapokot hakuna, na watu wameumia. Kwa hivyo tungehitaji ya kwamba usalama ilindwe kwa kila mtu iwe sawa, kwa sababu tunajua serikali ni kazi yake kulinda mwananchi na mali yake.
Ni kauli iliungwa mkono na mwakilishi wadi ya Munagei Benjamin Araule na Jacob Tongole ambao wametaka viongozi kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet kujitokeza na kushiriki pakubwa katika juhudi za kuhubiri amani kwa wakazi.
Viongozi ya Marakwet Jaribuni sana kuona jinsi mnaweza lete amani, kwa sababu Wapokot kwa mara nyingine, kwa mara mingi sana wametafuta amani kwa kasi kabisa. So tukapenda kwamba kusema isikue generation after generation, generation after generation, itakuwa tutafanya kitu kizuri, ile itasaidia watoto wetu ambao tuko tunaweka dunia hii.
Sisi kama Wapokot tunahitaji amani, tunahitaji watu waishi kwa amani, kwa utangamano, wakikaa pamoja, wakichunga ng'ombe yao na wakiishi wakiitana ndugu na dada. Lakini maongezi yao vile waliongea, sisi tunashutumu kama viongozi wa Wapokot, tunasema hawa mambo yao ishindwe, kwa sababu mambo hayo ni ya shetani.
Viongozi hao wanasema hatua ya kutwaliwa kwa silaha pande zote mbili ndilo suluhu la kudumu kwa uhasama huo, kwani huenda ikawa mzozo huo ambao umedumu kwa muda mrefu sasa.
Wache operation ikuje Elgeyo Marakwet na ikuje West Pokot pia, tuone mahali penye hizi vitu ziko, kwa sababu kama bado tuko nayo tunaweza ambia serikali we are okay, wacha wakuja watufanyie operation wasanye hizo bunduki ndio tujue mahali penye hizi bunduki ziko, kwa sababu saa hizi Chesegon watu wamehama, wamama wanalala misitu, maembe zimechomwa, nyasi zimechomwa, shule saa hizi zimefungwa. Sio upande wa Marakwet peke yake ndio wanatuambia kwa media ati shule zimefungwa. Wakuje pia wafuatilie St Mary's, Chesegon, Cheptulel Primary, shule hakuna.
Isaac Fwamba, TV47 kutoka kaunti ya Pokot Magharibi.
Wafanyabiashara katika kitongoji cha Keroka kilicho kati ya kaunti ya Nyamira na Kisii wanahesabu hasara kubwa kufuatia mvua kubwa inayoshuhudiwa katika eneo hilo la Gusii. Wafanyabiashara kwenye barabara kuu ya Kisii kuelekea Sotik wanalaumu serikali za kaunti husika kwa kukosa kuzibua mfumo wa mfereji ya maji. Mvua kubwa iliyoshuhudiwa siku mbili zilizopita ilisababisha kufungwa kwa barabara kuu ya Keroka kuelekea Nairobi, hivyo kuathiri shughuli za kijamii za kiuchumi katika eneo hilo kwa muda usiojulikana.
Sisi kama watu wa pikipiki tumeshangaa sana kuona kama hii barabara ipitiki, kasi imesimama. Sasa tumeshindwa tufanye nini?
Kwa hivyo serikali tunaomba mtusaidie hii maji iweze kutoka hapa haraka iwezekanavyo ili kazi iweze endelea.
The problem in Keroka is there is a poor drainage system in Keroka, and there is a problem with the boundaries within Kisii and Nyamira.
Na usemi wa chama cha UDA, mtazamaji, sasa tunaelekea kwingineko ambako viongozi katika usimamizi wa chama cha UDA kinachoongozwa na naibu rais William Ruto wamekashifu visa vya kuleta vurugu katika mkutano wa kisiasa, huku kisa cha hivi karibuni kikiwa ni kile kilichotendeka katika bustani ya Jacaranda, kaunti ya Nairobi hapo jana. Vincent Karoki na maelezo zaidi.
Usimamizi katika uongozi wa chama cha UDA hii leo umekashifu ongezeko la visa vya vurugu kutoka kwa vikundi vya vijana kuahirisha kuwepo kwa mikutano ya kisiasa.
We are not buying threats, we are not buying blackmail, we are not buying intimidation. We know your track record of violence.
Wakizungumza katika makao makuu ya chama cha UDA hapa Nairobi, wameelekeza kidole cha lawama viongozi na wafuasi wa mrengo wa chama cha ODM.
Well orchestrated, violent, ugly scenes of stone throwing meted by hired ODM goons during Deputy President's rally at Jacaranda grounds in Nairobi.
Hii iliongezea matukio mengine ya hapo awali ambapo tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2021, mwaka uliopita, kule kaunti ya Nyeri.
Visa vya hivi karibuni vikiwa ni vile vya bustani la Jacaranda hapo jana na vile vile mkutano wa wajumbe wa chama hicho eneo la Kitale.
Mheshimiwa Gachagua na waheshimiwa wengine wengi ambao ni washiriki wa siasa za UDA walikuwa wameenda kufanya mkutano wa viongozi pale. Bila sababu yoyote, polisi waliingia na kuwatawanya.
Katibu mkuu chama cha UDA Veronica Maina amehimiza Wizara ya Usalama wa Ndani kufanya upelelezi na kuchukua hatua ili kusitisha vurugu hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi.
Kenyans are watching to see Whether the Interior Cabinet Secretary, Dr. Fred Matiang'i, who has previously publicly supported Honorable Raila Odinga's quest for presidency, will now drop his political hat and act to save Kenyans from this political intolerance. And this trend of intolerance and meting of violence in barazas and in rallies is not acceptable.
Wametoa wito kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kuchukua hatua kunukuu wanasiasa wanaoendeleza siasa za chuki na vurugu.
We are looking up to the IEBC to acquit itself in the conduct that we have seen over this weekend and bring everybody to account, especially ODM political party in their involvement in Jacaranda yesterday.
Vincent Karoki, TV47, Nairobi.
Nam, asante sana Vincent Karoki. Na sasa mtazamaji, tukirejea katika taarifa yetu ile ya kwanza ni kwamba idadi ndogo ya Wakenya imejitokeza kusajiliwa kama wapiga kura katika siku ya kwanza ya zoezi la usajili wa wapiga kura awamu ya pili, huku wengi wa Wakenya wakitaja ama wakitaka ahadi duni ama wakitaja ahadi duni kwa wanasiasa kama chanzo cha kutosajiliwa. Mwanahabari wetu Mike Kagongo anavyoarifu, zoezi hilo lililoanza leo kote nchini linapaniwa kutamatika tarehe 6 mwezi ujao.
Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imezindua rasmi awamu ya pili ya usajili wa wapiga kura katika wadi zote 1450 kote nchini Jumatatu hadi tarehe 6 mwezi ujao. Awamu hii ya pili inatoa fursa kwa Wakenya kujisajili kuwa wapiga kura, kubadilisha vituo vya kupigia kura walipojisajili awali au kubadilisha habari inayowahusu, huku tume hiyo ikipania kusajili jumla ya wapiga kura wapya milioni 4.5 mwishoni mwa zoezi hili. Katika kaunti ya Trans Nzoia, tume hiyo inalenga kusajili jumla ya wakazi 116,148, huku viongozi wa kisiasa wakiwarai vijana kujitokeza kwa wingi ili kusajiliwa.
Tuamuke kuanzia siku ya leo, tuanze kushikana na wenzetu, tufike kwa kile kituo, we register as a good number so that tusaidike, tusirudie makosa tuliyoyafanya.
Vijana wale ambao hawajajisajili ama mtu yoyote ambaye hajajisajili aweze kujisajili.
Baada ya kuzuiliwa kufanya usajili wa wapiga kura katika awamu ya kwanza kufuatia uwepo wa kesi mahakamani, sasa ni afueni kwa wakazi wa eneo bunge la Kiambaa, kaunti ya Kiambu, baada ya IEBC kuruhusu zoezi hilo kufanyika katika awamu hii ya pili.
Wakati huo mwingine hatukupata nafasi kwa sababu watu wengi juu ya kesi yenye ambao tulikuwa nayo kwa huo muda after by election tulikuwa nao hapa Kiambaa, lakini tunawahimiza wakaaji wa huku kwetu Kiambaa, tumezunguka, tumeona wamejaribu, wameanza kuamka.
Viongozi wa kisiasa wakiwemo kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na mwenzake wa chama cha TSP Mwangi Kiunjuri wamewataka Wakenya kufanya uamuzi wa busara na kujisajili kama wapiga kura ili wapate fursa ya kuwachagua viongozi wenye maono ya maendeleo nchini.
Najua vijana wengi walikuwa hana nia ya kuchukua kura, lakini ujue kura ndio silaha yako ya kujitafutia uongozi ambao we mwenyewe unatarajia kuwa nao.
Kama nyinyi hamtaenda kupiga kura kama vijana, haki yenu itasimamiwa na nani? Kwa sababu haki ya Mkenya inasimamiwa na kura yako.
Kaunti ya Meru nayo inapania kusajili zaidi ya wakazi 150,000, huku vijana waliochukua vitambulisho hivi karibuni wakitakiwa kujisajili kama wapiga kura.
To take this opportunity because it's the last one and where the government is able to take the services closer to where they are.
Kwa mujibu wa IEBC, wananchi wanaoishi nje ya nchi kadhalika watapata fursa ya kujisajili, huku wakitengewa jumla ya siku 15 kusajiliwa kuanzia tarehe 21 mwezi huu. Tume hiyo itatekeleza shughuli hiyo katika nchi 12 zikiwemo Burundi, Tanzania, Rwanda, Uganda, Afrika Kusini, Uingereza, Kanada, Marekani, Sudan Kusini, Qatar, Muungano wa Milki za Kiarabu na Ujerumani. Miongoni mwa sababu zilizotajwa kuchangia idadi ndogo ya wapiga kura waliojiandikisha katika awamu ya kwanza ya usajili wa wapiga kura ni hatua ya viongozi kutowatimizia wananchi ahadi walizotoa, janga la COVID-19 na kutojitolea kwa wanasiasa kuhamasisha wananchi.
Yeah, there are so many frustrations in life. If you look at the past elections and then how the promises have been, now unapata vijana wanakuwa promised in every election year.
But after the election, when it comes to the reality, these things are not being, hizi vitu hazifanyiki.
Na Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi imeweka mikakati mwafaka ili kuwafikia vijana na watu wanaoishi na ulemavu ili kuweza kuwafikia nambari walioiweka ya kusajili Wakenya awamu hii ya pili. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.
Tukiachana na hayo, mtazamaji, wanafunzi wawili wa chuo cha kiufundi cha Michuki katika eneo bunge la Kangema wamesombwa na maji. Wanafunzi hao wanadaiwa kuwa miongoni mwa wanafunzi wengine kutoka chuo hicho waliokuwa katika ziara ya mto Mathioya kabla ya ajali hiyo kutokea.
Biwi la simanzi limetanda katika eneo bunge la Kangema baada ya wanafunzi wawili wa chuo cha kiufundi cha Michuki kusombwa na maji katika mto Mathioya. Kulingana na walioshuhudia ajali hiyo, wawili hao walikuwa miongoni mwa wanafunzi wengine wa chuo hicho waliokuwa katika ziara eneo hilo kabla ya ajali hiyo kutokea.
It is a loss to one of our two brothers or comrades wenye alikuwa anasoma. One of them alikuwa attachment shule, mwingine alikuwa ameingia last year September intake, and walikuja tu venye watu wanatoka wanaenda picnic, wakuja kupiga picha. Our girl akienda kuanguka kwa mto, then the other brother akamsaidia kumshika mkono, kwenda kumshika juu ya force of the water ikakuwa mingi, kampigisha ikambeba na mto.
John Ndirangu, mwalimu mkuu katika chuo cha Michuki, ameelezea masikitiko yake kufuatia ajali hiyo, akiitaka serikali kuingilia kati na kujenga daraja katika eneo hilo ili kuzuia ajali zaidi kutokea katika siku za usoni.
Uchungu sana kwa moyo yetu, tunasema hawa watoto watii hii mto. Hii mto imebeba watu wengi, tungewaomba tu waitii juu hii imemaliza watu wengi.
Tulijaribu jana usiku ikawa ni gumu na tukaamkia leo asubuhi. Good luck, tumepata divers kutoka kwa Disaster Management Murang'a and they are on the ground, tunasaidiana na tunatarajia tutapata hii miili by today.
Shughuli za kutafuta miili ya wawili hao bado zinaendelea huku maafisa wa kaunti, wakaazi pamoja na wanafunzi wa chuo hicho wakishirikiana ili kufanikisha shughuli hiyo. Zainab Mohamed, TV47.